Bega la kushoto, yaani hii mbavu ya kushoto kwa Shabalala huku. Shabalala kaja na upepo eh? Bwana Shabalala kaja na upepo bwana.
Shabalala kaja na upepo.
We Zimbwe Junior umepigaje hapo? Zimbwe kaja na upepo bwana. Unaona upepo wa Zimbwe mbavu ya kushoto? Haya wameona isiwe taabu. Wacha sisi twende tukakae huko kwa alikokaa Zimbwe. Kwa wakati ule ambapo tunashiriki michuano ya kimataifa, shirikisho. Tuliingia mkataba na Haya, tumekwenda na Haya. Miongoni mwa makubaliano yaliyokuwa mazuri na bora zaidi ni kila hatua ambayo Yanga atakuwa anapiga, Haya atakuwa anaongeza fedha. Na hiyo ilifanyika. Dar es Salaam Young Africans tumeingia mkataba na Haya kwenye hatua makundi. Tunaingia hatua ya robo finali, Haya aliongeza mzigo. Tukaenda nusu finali, Haya aliongeza mzigo. Tumekwenda mpaka finali, Haya huyu anaongeza mzigo tu. Anaongeza mzigo tu. Ni namna ambavyo viongozi wana misimamo mizuri na wamenyooka. Ndio unakuta yule mwekezaji naye anakuja na kufuata wewe misimamo yako. Mnaenda naye sawa. Ni tofauti na watu wengine. Kuna watu wameingia makundi shirikisho, lakini mdhamini ambao wamekwenda kumtumia, wamekitumia kinywaji ambacho hakiongezi thamani. Hatua unayoipiga hauongezi kitu. Kwa mfano walikuwa wameingia makundi. Kwenye makundi kile kinywaji walichokuwa wamekiweka kifuani, kama wangekuwa na uongozi smart, kile kinywaji kingeingia makubaliano, kila hatua kinywaji kiongeze thamani, kiongeze pesa, kama ilivyokuwa kwa Haya. Wameingia robo finali, kinywaji hakijatoa chochote, kimeganda tu pale pale kifuani. Wakaingia nusu finali, kinywaji kimekaa tu pale kimetulia, hakijalipa hata 100. Wamekwenda mpaka finali. Sasa ni uongozi gani ambao unakuwa unaendesha hivi vitu? Kwa unaweza ukaona namna ambavyo viongozi wetu wako smart, wanafanya kitu. Kwa hiyo Haya mafanikio aliyoyapata kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans yamemvutia yeye kurudi. Kama angekuwa hajapata kitu chochote asingekuja tena.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tuko na captain wa mashabiki wa Young Africans, Captain Kizinga. Mambo vipi kwanza Captain?
Poa, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mbona kama unyonge?
Sina unyonge, niko safi tu.
Nzuri kabisa.
Ya, niko vizuri, tunamshukuru Mungu, niko safi.
Mkataba umeuona wa udhamini mpya wa Haya ndani ya Young Africans, bilioni 3.3 kwa kipindi cha miaka mitatu. Taarifa unazo?
Ya, taarifa ninazo, ninafuatilia peji yetu ya klabu. Ninazo taarifa na niwapongeze sana viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa kweli kama kuna sehemu ambayo wanayanga tunajivunia ni kuwa na uongozi bora, uongozi ambao una uchu na mafanikio ya klabu yetu, viongozi ambao wanatamani kuona Dar es Salaam Young Africans inafika mbali sana na inapata wadhamini wengi sana ambao watakuja kuwekeza kwenye klabu yetu kwa lengo la kuingiza fedha. Safi, mimi nimependa na ninawaomba waendelee kupambana hivyo hivyo, waendelee kuwa na uaminifu waliokuwa nao saizi, waendelee kuwa na utendaji wa kazi uliokuwa bora, sababu ukiwa mwaminifu kazini, utendaji wako wa kazi ukawa mzuri, basi moja kwa moja naamini kabisa wengi watakuja kufanya biashara na wewe, wengi watakuja kuinvest kwako, kwa sababu unakuwa umenyooka, hakuna kona kona nyingi. Na namna ambavyo viongozi wetu wamenyooka ndio inafanya mpaka tunaendelea kupata watu tofauti tofauti. Mimi niwapongeze sana, nawapongeze sana na nimefurahi. Fedha nyingi sana hiyo, fedha nyingi sana. B3.3 kwa miaka mitatu, safi sana. Kwa sababu anakwenda kukaa wapi? Haya, wanajua wanamweka wapi. Naamini bega la kushoto, yaani hii mbavu ya kushoto kwa Shabalala huku. Shabalala kaja na upepo eh? Bwana Shabalala kaja na upepo bwana.
Shabalala kaja na upepo.
We Zimbwe Junior umepigaje hapo? Zimbwe kaja na upepo bwana. Unaona upepo wa Zimbwe mbavu ya kushoto? Haya wameona isiwe taabu. Wacha sisi twende tukakae huko kwa alikokaa Zimbwe. Dada deki mbavu ya kushoto.
Lakini Captain Kizinga, kwa wale labda wasiojua na wewe ambao umefuatilia, uko karibu na klabu, labda unajua mambo yapo vipi. Kwa wasiojua sasa wanaanza kulinganisha, Betway ametoa bilioni 20 kwa kipindi cha miaka mitatu, lakini huyu Haya ndani ya Young Africans katoa B3 kwa kipindi cha miaka mitatu. Hii imekaa vipi? Mbona kama Simba wamekula donge nono? Wewe sasa waelekeze iko vipi?
Swala kwanza la swala la Simba ni wao ambao wanajua, kwa sababu Mara nyingi kila mmoja anakuwa ana zile mikataba yake, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Young Africans, sisi tuna mdhamini mkuu ambaye yuko hapa kwenye chest SportPesa, umeelewa? Haya anakuja kukaa mbavu ya kushoto kwa Mohamed Hussein, umeelewa? Huyu sio kwamba anakaa kifuani, sio mdhamini mkuu. Kwa hiyo kwa fedha hiyo ni kubwa sana na inatosha sana. Lakini pia vile vile kwa wale ambao hawajui, tuwaambie kwamba tulishawahi kuwa na udhamini kutoka kwa Haya, udhamini ambao viongozi naweza nikasema walicheza kama Pele Brazil. Kwa nini nasema hivyo? Viongozi waliandaa utaratibu. Unajua ukiwa na uongozi smart bora umenyoka. Yaani hata mdhamini akija atafuata kile ambacho wewe unahitaji wewe upate na yeye apate pia. Viongozi walikuwa na mdhamini huyu ambaye ni Haya kwa wakati ule ambapo tunashiriki michuano ya kimataifa, shirikisho. Tuliingia mkataba na Haya, tumekwenda na Haya. Miongoni mwa makubaliano yaliyokuwa mazuri na bora zaidi ni kila hatua ambayo Yanga atakuwa anapiga, Haya atakuwa anaongeza fedha. Na hiyo ilifanyika. Dar es Salaam Young Africans tumeingia mkataba na Haya kwenye hatua makundi. Tunaingia hatua ya robo finali, Haya aliongeza mzigo. Tukaenda nusu finali, Haya aliongeza mzigo. Tumekwenda mpaka finali, Haya huyu anaongeza mzigo tu, anaongeza mzigo tu. Ni namna ambavyo viongozi wana misimamo mizuri na wamenyooka. Ndio unakuta yule mwekezaji naye anakuja na kufuata wewe misimamo yako, mnaenda naye sawa. Ni tofauti na watu wengine. Kuna watu wameingia makundi shirikisho, lakini mdhamini ambao wamekwenda kumtumia wamekitumia kinywaji ambacho hakiongezi thamani. Hatua unayoipiga hauongezi kitu. Kwa mfano walikuwa wameingia makundi. Kwenye makundi kile kinywaji walichokuwa wamekiweka kifuani, kama wangekuwa na uongozi smart, kile kinywaji kingeingia makubaliano, kila hatua kinywaji kiongeze thamani, kiongeze pesa, kama ilivyokuwa kwa Haya. Wameingia robo finali, kinywaji hakijatoa chochote, kimeganda tu pale pale kifuani. Wakaingia nusu finali, kinywaji kimekaa tu pale kimetulia, hakijalipa hata 100. Wamekwenda mpaka finali. Sasa ni uongozi gani ambao unakuwa unaendesha hivi vitu? Kwa unaweza ukaona namna ambavyo viongozi wetu wako smart, wanafanya kitu. Kwa hiyo Haya mafanikio aliyoyapata kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans yamemvutia yeye kurudi. Kama angekuwa hajapata kitu chochote asingekuja tena. Kwa hiyo niwapongeze viongozi kwa kuhakikisha wamejipanga vizuri, kuona kwamba hata huyu mdhamini anayekuja kutaka kuwekeza kwetu sisi basi naye apate.
Wengine wanasema kuiga sio dhambi. Ukiangalia kwa Simba kuna J-Roots, kuna Diadora, pamoja na Mo Extra, na Betway. Hii imekopi ama mmeiga kutoka kwa wekundu wa Msimbazi na nyie kuja na wadhamini wenza kama hivyo, ama ya kwenu imeenda mbali zaidi?
Hapana, kila kitu kina utaratibu wake. Dar es Salaam Young Africans tuna utaratibu, na hata hao majirani zetu na wao wana utaratibu wao. Kwa hiyo nikwambie kitu, Dar es Salaam Young Africans sisi hakuna anayekuja kwetu akakaa bure. Kila mmoja anatoa fedha na fedha inaonekana. Kwa hiyo sijajua upande mwingine kama wanawaweka ni familia moja, sawa. Wewe umeshawahi kusikia wameingia mkataba na Diadora?
Diadora ameingia na J-Roots.
Ameingia? Sasa anakujaje kukaa kwenye bidhaa yetu sisi? Kwenye tangazo langu mimi anakaa vipi? Huwezi wewe, labda nikuulize, aliyekuwa anafanya kazi na GSM kwenye swala la jezi unamfahamu? Sheria Ngowi. Yule ndo alikuwa anafanya kazi na nani? Na GSM designer, si ndio? Ambaye anaitoa jezi, si ndio? Uliwahi kumuona amekaa kwenye jezi? Sheria Ngowi ushawahi kumuona kwenye jezi yetu kuna alama yake pale? Kwa nini hapana? Kwa sababu yeye ana biashara na nani? Na GSM. Wana biashara zao kuhusiana na kututolea. Sisi tuna biashara na GSM. Ndio maana GSM anakaa mbavu hii hapa ya Shabalala hii. Mbavu ya kushoto huku. Mbavu ya Shabalala na watu hiyo. Ndio maana unamwona GSM anakaa mbavu ya kushoto ya Shabalala. Huwezi kumuona Sheha Ngoi amekuja amekaa kwenye jezi. Kwa hiyo ndio maana kwamba wao wana utaratibu wao na sisi tuna utaratibu wetu. Kama ingekuwa kwetu kusingekuwa na sababu ya Dola Dola kuja kukaa kwenye jezi yetu, kwa sababu sio sehemu ya familia yetu. Umeelewa?
Wewe na yule mnajua mnafanyaje kibiashara, lakini sio kuja kukaa. Kwa kila unachokifanya tu mtu aje akae tu. Kwa hiyo sisi sio jezi ya matangazo, sio bango sisi. Tulishasemaga toka zamani, sisi hatuvai makorokoro. Korokoro likija kwenye jezi yetu linakuja na pesa, sio korokoro linalokuja bure. Diadora ametoa bei gani kwa hapa klabu? Ndio maana tunawaambia mara nyingi tunawatetea sana hawa, lakini baada ya kuona hawaeleweki tunawaacha tu. Huwezi kuja kukaa kwenye jezi yetu bure bure. Alafu ukimuuliza mtu yoyote sasa hivi anakuambia huyu Diadora si ndo anatutengenezea jezi. Anakutengenezea jezi Diadora, ameingia mkataba na wewe au na nani? Ameingia na Jayrutty, hajaingia na klabu. Kama unataka na wewe uonekane kwenye jezi yetu, tia hela. Si umeelewa?
Kwa hiyo wewe unaona inavyostahili ni kwamba Diadora hakupaswa kukaa kwenye jezi ya wekundu wa Msimbazi,
Amepaswa kwa sababu si wameamua wao. Hiyo ni biashara. Ngoja nikwambie kitu. Hata wewe unaweza ukaamua sasa. Bongo unatafuta watu waje wakae kwenye vipindi vyako ukawatangaza bure. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua hivyo. Kwa kama wameamua kuruhusu watu wakae bure ni wao, lakini sisi kwetu sio shida zetu. Huwezi kukaa kwenye klabu kubwa Dar es Salaam Young Africans alafu ukakaa hivi hivi tu bila chochote, hamna.
hata kama ni familia ya bosi.
Ukai.